Bali nataka niende nielekeze kitu chengine leo. So nataka niwaambie kitu kimoja kwamba kabla hujafungua redio yako, namaanisha baada ya kuifungua redio yako unataka urekebishe kitu, kuna jambo moja la kuzingatia kufanya. Unaweza ukawa unajua shida iko wapi, labda unajua labda IC ndio imeungua ama kitu fulani ndio kimeungua. Sasa unachotaka kukifanya kabla hujaenda kubadilisha hiyo kitu ambacho nakifahamu ni kwamba yani ka survey tu kidogo, angalia. Kwa mfano mimi kwangu nilivyoifungua hii nimekuta inapiga kelele, kifungua tu sauti inapiga kelele, inapiga kelele kwenye upande wa tweeter na bass. So ukishafungua angalia tu kwa macho kwanza, kabla hujabadilisha kitu chochote kile ambacho kimeungua, angalia kwa macho. Angalia power zako kama ziko vizuri, kama power zangu zile kule mbele kama ziko vizuri, hazijapasuka ama hamna katobo kokote kale. Angalia kapasita zako, kapasita kama ziko vizuri, hazijavimba, ziko vizuri. Angalia nyaya kama zimeunga vizuri, zimechomekwa vizuri. Angalia kote mpaka nyaya hiyo. Umeona, kwa mfano ukija kuangalia hizi hapa nyaya, nilikuta nyaya zilikuwa zimeunga, lakini zilikuwa baadhi zimeungana. Umeona, zilikuwa zimeungana. Umeona hapa kwa nimezitenganisha, ndio nipo kwenye harakati za kufanyaje, kuziunganisha tena, zilikuwa zimeungana. So kabla hujarekebisha chochote kile, hakikisha unaikagua redio yako kwa macho, kwa kupitisha pitisha macho sehemu zote unazozifahamu. Unageuza chini, unaangalia kama kuna loose connection ya aina yoyote ile kwenye power, kwenye kifaa chochote kile, angalia kama kuna loose connection. Ukishaangalia kote, ukishahakikisha kama redio yako iko vizuri, basi ndio unaweza ukaendelea sasa na sehemu nyingine. Na kama sehemu haiko vizuri, basi rekebisha kwanza, ndio uendelee sehemu yako unataka kwenda kurekebisha. Kwa sababu iko hivyo, sababu mara nyingine kitu inaweza kimeungua, lakini sababu ya hiyo kitu kuungua bado ipo, inaendelea kubaki pale pale, kwamba unaweza ukarekebisha alafu tena siku nyingine ikarudia tena tatizo hilo hilo. Ni kwa sababu tatizo bado lipo. Inawezekana kuna sehemu kuna loose connection, ama kuna capacitor imevimba, ama kuna nyaya zimeungana. So kitu kama hicho hapo ndani niwaambie kwa siku ya leo. Chao.